Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Wakati huo dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mungu akasema, na iwe nuru, nayo nuru ikawepo. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Ndipo Mungu akatenganisha nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Hiyo neno la Mungu linatoka kitabu cha Mwanzo kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu na libarikiwe. Naona hapa neno kweli lilikuwa juu ya maji. Kwa kuwa hii maji unaiona juu kuna vitu vya white. Vya white ni kama Biblia tu, na hiyo Biblia ni kitu ya white, ni neno la Mungu ndio iko ndani, na ni neno la Mungu liko juu ya maji hapa kasai. Na ndio naona maji haiwezi ikaoza, bahari haiozi. Kutoka mbingu na dunia viumbwe, haya maji yalikuwepo na yapo mpaka saa hii, wala hakuna mtu ashawahi kubadilisha kwa sufuria hii ya Mungu, ambapo ni maji kutoka dunia iumbwe, ni hii maji ilikuweko mpaka saa hii iko. Neno la Bwana libarikiwe.